Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula bado anazidi kuposti picha mbalimbali akiwa na huyu bwana wake na kushusha jumbe mbalimbali kwenda kwa huyu bwana wake. Kiukweli watu wanapagawa na kushindwa kuelewa kwamba je, ni kweli hiki ambacho kinaendelea au ni janja janja za hapa na pale. Kila mmoja anajiuliza hilo swali na wanashindwa kupata majibu, lakini Paula anawathibitishia kwamba yeye ameolewa. Na posti yake ya kwanza anasema nakupenda mume wangu. Nakupenda mume wangu. Ameposti ngoma ya Yami akiwa ameposti picha akiwa na mume wake huyo, na kuposti pia akisikiliza ngoma ya Yami na kusema nakupenda mume wangu. Na posti yake ya pili ni hii hapa ambayo kaposti picha akiwa ananyweshwa maziwa na akiwa anasikiliza hii ngoma hii.
Akifaozi
Ngoma ya RAYVANNY.
ana matatizo,
Surprise kwa RAYVANNY.
tajiri
Anatumiwa ngoma yake.
hana baya,
Anatumiwa ngoma yake. Dear Ex.
amenyoka.
Paula ana mbwembwe. Paula ana mbwembwe.
Nilizunguka
Kwa hiyo ameangalia nyimbo zote za ndoa amekosa, ameamua kutumia hii ngoma.
kila kona
Haya bwana, Paula ana lake jambo kwa RAYVANNY, sio bure.
kutafuta furaha ya moyo,
Anasema amezunguka kila kona kutafuta furaha ya moyo,
Mungu kanipa yeye
lakini anasema Mungu amempatia Ali
anayenifaa.
ambaye anamfaa kwa dhati.
Wambea najua inawachoma,
Anasema wambea anajua inawachoma sana,
ukaroge Tanga Bagamoyo,
nendeni mkaroge Tanga Bagamoyo.
Mungu kapanga yeye,
Mungu ndo aliyepanga kila kitu,
hamuwezi kukataa.
nyie hamuwezi mkakataa. Kwa nini RAYVANNY Paula?
Namkumbatia,
Anasema anamkumbatia
amnifanyi chochote
na hamnifanye chochote maeksi.
tena, namshika
Tena anamshika kweli kweli na anamchumu na hamwezi mkasema lolote chochote.
na mchumba, msemi chochote, nambeba pia,
Anasema anambeba pia,
amnifanyi chochote,
hamwezi kunifanya lolote chochote.
huyu ni wangu, natamba,
Huyu ni wangu, ninatamba naye,
muogopi yoyote.
mimi simwogopi yeyote yule.
Mama.
Anasema mama Amina bele babele bele bele. Sasa Paula baada ya kuposti hiyo ngoma akaja akasema mwamba huyu hapa, akaweka emoji ya ring, akaweka emoji ya love. Paula kwa nini amemtumia RAYVANNY? Swala liko hapo, kwa nini kamtumia RAYVANNY? Sasa baada ya ku post hivyo akaja akaweka hashtag Mrs Ali. Alafu Karima Story akaja akasema nimeipenda nyimbo baby, akaweka emoji ya kucheka sana, kwa sababu kwamba ila wewe mchokozi, kwa sababu kwamba acha uchokozi wewe, kwa sababu kwamba tangazo la maziwa ama kwa sababu kwamba ndo utumie wimbo wa ex jamani. Akaja akasema wameamua kutuchanganya hawa, kwa sababu kwamba jamani hii ni hatari, kwa sababu kwamba na wewe upo humo, kwa sababu kwamba ha fala wewe nipo kila sehemu, kwa sababu kwamba can't wait kuwatch hii movie. Yakaja akasema tunajua hii aisee. Yakaja akasema ukichelewa kufa utaona mengi kweli kweli. Ex anaburudisha. Kwamba bwana ukichelewa kufa utayaona mengi. Ex yupo katika kuburudisha. Noma kweli. Huyu mwingine anasema Mrs Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama, kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli. Unaolewa mwezi, mnaachana, mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa. Hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Anachowaza ni mapenzi tu.
Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise, kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu. Kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Sasa kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Yaka mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana, ila tunaijua hiyo. Yakaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.